Mradi huu ni ndoto ya viongozi ya waasisi wa nchi zote tatu kwa muda mrefu tangu miaka ya 60. Hatimaye ndoto hiyo inakaribia kukamilika. Mradi huu utaongeza umeme unaohitajika sana katika nchi zetu tatu, tena umeme wa bei nafuu. Kwa hiyo ni chachu ya maendeleo kwa nchi zote zetu hizi tatu, kwa sababu kuna mahitaji makubwa sana ya umeme katika nchi zetu hizi zinazoendelea. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mkubwa sana, lakini pia mradi huu umuhimu wake ni ishara. Je, unaashiria nini? Unaashiria ushirikiano wa nchi hizi zinazopakana, na kwamba huo ndio msingi wa maendeleo. Mradi huu unaashiria utashi wa nchi hizi kutumia rasilimali asili zilizopo ikiwemo mito kuleta maendeleo ya watu wake. Kwa hiyo tunashukuru kwamba unakaribia kukamilika na utabadilisha sana taswira ya uchumi hasa wa eneo hili. Kwa upande wetu Tanzania, kama unafahamu, sisi maeneo makubwa tunazalisha umeme ni upande wa kusini mashariki mwa nchi yetu, Iringa na Morogoro na Dar es Salaam, ndio kuna mitambo mingi ya kuzalisha umeme. Kwa ukichukua umbali wa kutoka maeneo ya uzalishaji mpaka huku magharibi, kuna umbali mkubwa sana. Kwa umeme ule lazima uusafirishe. Kwa hiyo tunapokuwa na uzalishaji katika eneo hili, gridi yetu inapata balance vile vile, kwa sababu una maeneo mengi ya uzalishaji. Kwa hiyo maeneo haya yanapata umeme huku huku bila kuusafirisha kutoka mbali. Kwa hiyo pia ni faida nyingine. Watanzania wategemee kunufaika na mradi huu ndani ya kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Tutegemea tutakamilisha mwezi Novemba mwaka huu, na tutaanza kweli kujaribisha baadhi ya mashine, lakini hasa katika robo ya kwanza ya mwaka ujao ndipo ambapo umeme huu sasa utaweza kusambazwa na kuingia. Hapa tunazalisha megawatt 80 na zinagawanywa katika hizi nchi tatu, kwa hiyo nadhani 27.5 kila nchi kama sikosei. Na ndiyo nyongeza ya umeme kwenye gridi yetu. Inawezekana ikaonekana ni kiasi kidogo kwa Tanzania, lakini kwa maeneo haya ni kiasi kikubwa sana, ni zaidi ya matumizi ya maeneo ya mkoa huu na kadhalika. Kwa hiyo na pia kizuri ni wa bei nafuu vile vile. Umeme wa maji huo ni wa bei nafuu, kwa hiyo ni mradi wenye manufaa. Lakini pia mradi huu una manufaa ya ziada kwa sababu katika fedha zilizotolewa kwa mradi huu zimetolewa fedha za maendeleo ya jamii katika maeneo ya mradi, ambazo kwa hapa Ngara zimefanya mambo mengi, miradi ya maji, shule, zahanati, kiwanja. Kwa hiyo ni zaidi ya umeme, bali hata miradi ya maendeleo ya jamii. Kila chombo kina kazi yake katika mradi huu. Sisi kama Baraza la Mawaziri kazi yetu ni kutoa miongozo ya kisera, kufuatilia, kusimamia, kusukuma, kuwezesha. Na tunakaa mara moja kwa mwaka, tunaomba taarifa, tunaelekeza kuharakisha utekelezaji wa mradi, tunatoa maelekezo mahususi kwa ajili ya ufanisi wa mradi huu, na vyombo hivi vyote vinaripoti kwenye Baraza la Mawaziri. Kwa hiyo ni chombo muhimu sana katika uendeshaji wa mradi huu, na kwa kweli spidi ambayo imepatikana sasa hivi katika utekelezaji wake kwa sehemu kubwa imetokana na uongozi wa chombo hiki cha Baraza la Mawaziri, ambapo mwaka kabla huu ilikuwa Burundi, mwaka jana unaoisha sasa Rwanda, na sasa hivi ni Tanzania. Kwa hiyo baraza hili limetoa mchango mkubwa sana kwenye kuharakisha utekelezaji wa mradi huu.
Jina langu mimi naitwa Mr. Mansur Hamdun, ni Lead Environmental and Social Safeguard Specialist for Regional Rusumo Hydroelectric Project. Pamoja na ujenzi wa mradi wa Rusumo Project wa kufua umeme, vile vile kuna miradi ya kijamii ambayo inatekelezwa na RPCL, Rusumo Power Company Limited kupitia NELSAP. Na kila nchi katika miradi hii imepewa jumla ya dola milioni 5. Tanzania imepata dola milioni 5, Rwanda dola milioni 5 na Burundi dola milioni 5. Na miradi ambayo hizi pesa zinatumika kwenye ujenzi wa miradi ya kijamii. Kwa hiyo utaona kwamba katika hizi districts ambazo zinazunguka mradi wa Rusumo, kwa Tanzania ni Ngara districts, Burundi ni Giteranyi and Busoni commune, na upande wa Rwanda ni Kirehe na Ngoma districts.
Kwa hiyo unakuta kwamba miradi mingi ambayo inatekelezwa kwenye hizi wilaya pamoja na hizo communes ni miradi kama ya hospitali, ujenzi wa barabara, miradi ya maji, vile vile miradi ya barabara. Kwa hiyo awamu ya kwanza ya miradi ya LAD ya local ya kijamii imeshakamilika na tunategemea kuanza mradi wa pili wa kijamii ambao unaitwa Local Area Development Program number 2, ambayo vile vile kila nchi itapatiwa dola milioni 5. Kwa hiyo na hiyo miradi ambayo itatekelezwa kwenye hiyo awamu ya pili ni hiyo iko katika maeneo hayo ambayo nimeyataja, masuala ya afya, masuala ya maji, pamoja na masuala mengine ya kutengeneza masoko, vile vile kutengeneza sehemu za kupaki magari. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba sio tu kwamba mradi wa Rusumo utakuja kufua umeme, lakini vile vile bado una faida kubwa sana kwa jamii, pamoja na kupata ule umeme ambao utazalishwa kutoka mradi wa Rusumo, lakini vile vile kuna hizo faida za ziada ambazo jamii ambazo zinazunguka mradi huu kama nilivyosema zitapata hizo pesa kwa ajili ya kushughulikia hiyo miradi ya kijamii.